Umepaki.
Kwa umeme upo.
Upo kule. Fungua kuonyeshe nini?
Vipi babu, mateso yanaendelea?
Sio mateso. Yale ya kawaida. Sisi watu wa Simba, nisikilize sosi.
Hali ya kawaida.
Mtu wa mpira kuna matokeo lazima upitie. Uchungu kuna muda, furaha.
Yasizidi sasa.
No, uchungu furaha. Sisi tuna roho ngumu. Sisi tuna roho ngumu.
Kwa mnakubali
Sisi tuna roho ngumu. Tunajua mazingira tunayopitia ni mapito, kwa sababu Simba tumetoka mbali sisi. Simba tumepita matokeo magumu zaidi ya matokeo haya. Hatuwezi kutishika na matokeo haya. Tunajua kwamba mpira ni mahesabu. Ukisikia ile statistical of data of football, mathematical football ndio hii.
ambayo mnapitia Simba.
Ukisikia mathematical of football ndio hii. Nikupigie mahesabu ya mpira.
Tupigie mahesabu.
Yanga na tiketi ya go and return. Go ashapigwa, return anakuja kupigwa. Atakuwa kabakisha mechi ngapi? Anafuata Farabat anapigwa. Akija hapa anarudi wapi? Nyumbani. Anakuja kufanya nini? Kutoa sare. Atakuwa na pointi ngapi? 5 ataenda. Mathematical football. Simba anaenda kushinda mechi zote tatu. Simba, keep quiet. Listen to me.
Wakati nyinyi mnashinda zote tatu, wenzenu wanawasubiri tu.
Listen to me. Listen to me. Simba karibu nyuma, Yanga anaharibu mbele. Sisi tunaenda kushinda mechi zote ngapi? Tatu. Na ndio timu pekee kutoka Tanzania inaenda robo finali. Hautoamini.
Kwa hao wenzenu watakuwa washindi.
Kwa kikosi hichi kweli?
Nani?
Hao Stade Malien, Esperance na Petro.
Sisi tushatengeneza mipango yetu, ndio maana tunasuka kikosi.
Kwa wao watakuwa washindi.
Tunaleta wachezaji hatari. Mwalimu wa Pacome leo kaja katambulishwa, hujamuona?
Mwalimu wa
Pacome katambulishwa Simba. Kaja na zile chake kwa anamfundisha Pacome kwa. Kaja nazo.
turudi kwanza leo hapa. Vipi timu yao umeiona ya moto?
Yeah. Mimi nimeangalia Yanga ikiwa inacheza uwanjani. Unajua football nyinyi mnaangalia kwenye upande wa matokeo. Mimi naangalia katika flow ya uwanjani. Yanga flow yake uwanjani ya kawaida. Na mchezaji mmoja tu peke yake ambaye ndio mwenye uwezo mkubwa, unaweza ukamuona akawa anafanya vitu vikubwa. Nimemuona Okello, nampongeza. Okello ni mchezaji mzuri. Okello ni mchezaji mzuri, ana uwezo, unamwona kabisa akiwa anacheza uwanjani ana dribble, unamwona ni mchezaji mwenye passion. Mtu mzuri huwezi kuto kumsifia. Umeelewa vizuri? Lakini mimi nikiangalia Yanga ikiwa na flow uwanjani, sioni kufuzu robo finali klabu bingwa. Flow ya Yanga, wewe si unajua mpira sosi. Flow ya Yanga uwanjani sioni kifuzu robo finali.
Hiyo hiyo ndio imepatia alama 4.
Flow zinaganda kama barafu. Zinaganda kama barafu shehe.
Haiwezi kuendelea.
Haziwezi kupita. Atakuja kupata moja ya mwisho, 5.
Wapi hiyo?
Ndio hata nakumaliza naye yule mjomba sana kuja kwa kucheza naye hapo wapi? Atamaliza naye pointi ngapi? 5.
Kosa.
Sikiliza, kama ulimwangalia Mwarabu National kipindi anacheza na Yanga, Waarabu alimwachia Yanga acheze. Tafsiri yake ni nini? Alimwachia nafasi tumuone na uwezo gani? Uwezo hamna, ability imeishia chini. Simba anaenda kufuzu robo finali Sostenes.
Depu umemwona?
Nimemwona.
Ni mtu eh?
Ila sisi tuna mtu zaidi.
Depu kwanza, kwa Depu mbona utoi?
Tuna Msenegali, wewe kuna Msenegali yupo pale. Anapita kwenye chagua.
Depu kwanza.
Depu ya nini?
Si ameonekana.
Msenegali hujamuona?
Mechi mbili.
Wewe no, Msenegali hujamuona?
Kafunga magoli mangapi?
Msenegali hujamuona?
Kafunga magoli mangapi?
Kacheza mechi moja, mechi kubwa.
Mwenzako Depu alicheza moja
Mechi kubwa moja kule na Waarabu alicheza mechi kubwa. Kaikwa mfukoni.
kwa Depu.
Yaani Depu unamwona mechi na Dodoma Jiji.
Kwa Depu.
Depu na Mashujaa. Kwa Waarabu, Depu na Mashujaa.
Kwa Depu.
Dodoma Jiji Waarabu kule Depu hayupo. Wewe acha mpira upo hivyo wewe.
Kwa
Kuna wenyewe wenye mpira wao.
wa Senegal.
Nisikilize, wapo wa Senegali wenye mpira wao, Senegal.